CEO, siku moja kabla ya mchezo, maandalizi kiujumla kwa upande wa uongozi, lakini pia kwa ambavyo umeona maandalizi kwenye eneo la technical kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kila kitu kikoje?
Timu imefanya maandalizi mazuri. Tulifika kama siku 3 zilizopita. Kwa hiyo imetoa fursa nzuri kwa wachezaji kuzoea hali ya hewa ya Marrakesh ambayo ni ya baridi. Kuna baridi lakini kuna hali ya hewa inayobadilika kila wakati. Kuna baridi kali asubuhi, mchana joto, jioni kuna baridi. Lakini uzuri ni kwamba timu imetrain vizuri kwa siku 3. Wachezaji wameizoea hali ya hewa, tunaamini hivyo. Na mwalimu amekuwa na session nzuri sana wachezaji. Tunaamini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho ambayo pia tuseme wazi Wydad imetoka kufungwa mechi 2 za mashindano haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kesho itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu watakuja wakiwa wamepania kwa ajili ya kupata matokeo. Nashukuru kwamba wachezaji wako timamu na wengi wamecheza na Wydad. Tunakumbuka tulicheza nao mwaka huu. Sio mbali, ni mwaka huu. Kwa nao wanatufahamu vizuri sana na mitaani tumepita, watu wengi wanaijua Simba sana tu. Kwa hiyo tutarajie mechi nzuri, lakini itakuwa ni mechi ngumu sana kesho jioni.
Ukiangalia mazingira ya hapa Morocco ni tofauti pengine na mazingira ya nyumbani Tanzania, lakini pia wachezaji kufika mapema, camp kuanza mapema ni lengo kubwa lilikuwa hilo la kwanza. Lakini la pili, wachezaji pengine huwa wanazungumza nini mara kwa mara, uwe jicho la wapenzi wetu wale ambao wanaifuatilia Simba wakiwa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania.
Kwanza tushukuru kwamba kwenye wachezaji wetu tuna golikipa ambaye ni Morocco kutoka hapa. Kwa hili ni jambo jingine pia la kutia moyo kwamba kuna wachezaji ambao wanaijua ligi vizuri. Mchezaji kama Fabrice Ngoma amecheza hapa na Raja, kwa hiyo anaifahamu vizuri sana Morocco na ligi kwa ujumla. Mwali wetu sasa hivi Benchika ni nchi ambayo amefundisha mpira muda mrefu tu na ni jirani wa Algeria. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatupa matumaini kwamba tuna confidence ya kwenda kwenye mechi hii tukiwa na benchi la ufundi na wachezaji ambao wako timamu. Hili ni la msingi sana. Lakini pia hatudharau mechi hii kwa sababu ya rekodi ya Wydad. Wydad ni kati ya timu bora sana Afrika. Tumeona hata ranking ya sasa hivi ni kati ya timu 3 ambazo zinashindania kupata nafasi kwa timu bora Afrika. Kwa hiyo waliteleza, na haya ndio matokeo ya mpira. Mpira mara nyingi unaweza ukawa hauko kwenye form, unaweza kupata matokeo mabaya. Lakini kwetu sisi pia linatuashiria kitu kingine kwamba kumbe Wydad wanaweza wakafungika nyumbani, kwa sababu tuliona matokeo na Galaxy yalikuwa hivyo, lakini hatuwezi kubweteka kwa matokeo ya Galaxy. Kwa sababu tunajua Wydad pia wanahitaji kushinda mechi hii pia na wao, na sisi tunahitaji kushinda mechi hii ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hivi vyote viwili vitapelekea mechi hii kuwa ni mechi ngumu sana kesho.
CEO, uwe jicho sasa la mashabiki waliokuwa nyumbani Tanzania pengine na maeneo mengine tofauti tofauti. Morali, hali ya wachezaji ikoje na nini unazungumza na mashabiki wetu kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho?
Kwanza tushukuru sana mashabiki wa Tanzania ambao wengi wako nyuma ya timu yao. Hili ni jambo la msingi sana. Na hata pa Morocco kuna mashabiki ambao wameahidi kuja kuangalia mechi hii. Hili ni la kwanza. Watanzania tuna asili ya kuombea mechi kama hizi, kutakia heri mechi kama hizi. Tuseme tu kwamba wachezaji wako kwenye hali nzuri sana kwa ajili ya mechi hii. Na hii kama nilivyoeleza awali kwamba inatokana na mazoezi ya siku 3 kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa ya Morocco. Kwa hiyo wachezaji wako timamu sana. Kwa wachezaji waliokuja huku hatuna majeruhi. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakuwa tuna mechi nzuri kesho. Na mashabiki wetu tuombe, Watanzania ni watu tunaoamini kwenye kuweka pia dua na sala kwenye mechi kama hizi zinapokuwa ziko mbele, kwa sababu hii inawapa nguvu wanajeshi hao ambao watacheza kesho. Na kama kawaida ya Simba tunaamini kwamba mashabiki wetu ni wachezaji wa 12. Wako mbali lakini sala na dua zinafika mbali popote pale ilipo, lakini tunaamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri, ngumu na ya kuvutia.
Asante sana CEO.
Nashukuru sana, asante.